Somo letu leo tutakwenda kuangalia ni sehemu gani ambazo unaweza kumshika mpenzi wako mara tu baada ya kukojoa. Mara baada ya kutombana na wote kufikia mshindo kuridhika, kwa maana kwamba baada ya kukojoa, basi kuna sehemu ambazo ukimshika mpenzi wako zinaleta raha na kufanya kutengeneza hisia ya mapenzi na kumfanya mpenzi wako siku zote na wakati wote akuwaze na kukufikiria wewe tu. Mapenzi yana raha na vionjo mbalimbali. Ni sehemu gani ambazo unatakiwa kumshika mpenzi wako, wapi na wapi unaweza kumpapasa mpenzi wako ili akukumbuke siku zote? Baada ya kumaliza kutombana, kwa maana kwamba wote wawili mmekojoa, ni ule wakati sasa ambao unamwaga pale, unapiga yale makelele yako pale, wakati sasa ndo wazungu wanashuka, yani shawa zinatoka pale. Kwa hiyo wakati unapiga zile kelele pale, unachotakiwa kufanya sehemu ya kumshika, ya kumgusa mpenzi wako ili akukumbuke na kukuwaza siku zote na wakati wote, unambusu kwenye kifua chake. Ikibidi unambusu upande wa kushoto na wa kulia pia. Na kwa huyo mwanamke, kama ukiona mpenzi wako amekojoa na hajafanya hivyo, basi ikibidi mbusu katika chuchu zake zile, unambusu mwa mwa, umeona chap chap tu haraka haraka, kwa maana kwamba yeye mwenyewe utajikuta kwamba yani atashtuka baada ya kumfanyia hivyo. Mwanaume unachotakiwa kufanya baada ya kukojoa, ni mmeshatombana sasa pale, wazungu wameshashuka, ina maana kwamba wote wawili mmeshakojoa, mmeridhika. Unachotakiwa kufanya, usitoe mboo yako kwenye kuma ya mpenzi wako. Unachotakiwa kufanya ni kuiacha kwa dakika, angalau dakika moja kwanza. Sasa wakati unasubiria hiyo dakika moja kabla ya kutoa mboo yako kwenye kuma ya mpenzi wako, ndo wakati huo sasa unakwenda kumbusu katika kifua chake. Unambusu kwenye upande wa kushoto, unarudi tena unambusu kwenye upande wa kulia. Alikadhalika pia na mwanamke anaweza akafanya hivyo hivyo. Tena mwanamke ikibidi anakubusu kwenye chuchu zako zile. Basi akifanya hivyo nafikiri yani hapo atakuwa amekuachia ugonjwa mkubwa sana wa mapenzi. Yani kama ni dawa basi hapo atakuwa nini sawasawa na amekupa madawa ya kulevya, kwa maana kwamba ni huo ni ugonjwa mkubwa sana kwenye mapenzi ambao atakuwa amekupatia kwa wakati huo. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo, kwa maana kwamba yani hapo ni sawasawa na kama kuroga, basi utakuwa umeroga kwa kiwango cha juu zaidi, kiwango ambacho yani hakiwezi kuelezeka, kiwango ambacho kamwe hatokusahau daima. Sehemu ya pili sasa ambayo unaweza kumgusa mpenzi wako, mguse katikati ya uti wa mgongo. Kwenye ule uti wa mgongo, hebu vuta picha ya uti wa mgongo ulivyo. Unamgusa na kidole chako pale karibu na makalio, umeona, lakini usimguse kabisa kwenye matako, kwa maana kwamba unagusa katika ule usawa wa makalio, unagusa kwa kidole chako, unafanya kama unamtekenya hivi. Utaanza na kidole chako kimoja, alafu taratibu wakati unafanya hivyo utakwenda tena kumgusa na kidole chako cha pili, na maana kwamba utagusa kwa vidole vyako viwili. Mpenzi wako hapo unaweza ukamfanyia kama ni mwanamke au ni mwanaume, wote kwa pamoja mnapaswa kufanya hivyo, kwa sababu wote wawili mnapaswa kupata raha, mnahitaji kupata raha, na raha si ziende kwa mtu mmoja tu, bali nyote wawili, kwa maana kwamba muenjoy na mfurahie mapenzi yenu, muyaone matamu na muweze kukumbukana na kuendelea kuenjoy kadri siku zinavyozidi kwenda. Sehemu ya tatu. Sehemu hii ya tatu sasa hapa ningependa mfanye wote wawili kwa wakati mmoja. Unachotakiwa kufanya ni kujijengea tabia. Jijengee tabia baada ya kufanya mapenzi, mmeshatombana, ina maana kwamba tayari mmesharidhika, kwa maana kwamba mmeshakojoa. Unachotakiwa kufanya, mnalala uso kwa uso, mnaangaliana uso kwa uso.
Baada ya kulala mnaangaliana uso kwa uso, kinachofuata sasa hapa unashika vidole vya mpenzi wako. Baada ya kuvishika vidole vya mpenzi wako, unachotakiwa kufanya sasa, unafanya kama unaking'atang'ata hivi, kama vile ambavyo unavyong'ata peni, tuseme kama unavyong'ata peni ya ni hivyo, kama unavyong'ata peni. Kwa unatakiwa kufanya, lakini using'ate sana kiasi kwamba mpaka ukamuingiza kwenye hisia akahisi sasa unataka kurudia tena. Fanya hivyo taratibu taratibu, pole pole, ukimng'atang'ata huku unamwangalia usoni. Kwa hiyo unapomwangalia usoni hapa sasa unatengeneza picha kwa mpenzi wako, kwa maana kwamba picha yako inajengeka katika taswira yake, ina maana kwamba popote anapokuwa, sehemu yoyote, na wakati wowote anakuwa anakuwaza wewe tu. Anapojisikia anahitaji kufanya mapenzi, basi anakuwa hakuna anayemwaza mwingine, hakuna anayemfikiria zaidi yako wewe. Kwa hiyo tujijengee picha, tujijengee tabia za kutengeneza picha kwa wapenzi wetu.